Wakazi wa eneo la Mvwakani, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya nyumba zao kubomolewa usiku wa manane.
Wakati walipokuwa wakivunja walisema tumevunja hivi na tutarudi tena, kwa sauti zikisikika na nyumba ndogo ambayo ya mtu ambaye analala pale alisikia hizo sauti zikisema sisi tumevunja na tunaenda, tukirudi kama zimeendelea kujengwa tutavunja na zile ambazo zimebaki pia tutavunja. Kwa hivyo tunawangoja pia serikali, mkaa mkijua hivi sasa ni mchezo wa paka na panya, tunangojana wakija kuvunja, unless watuvunje sisi, tuko tayari.
Zaidi ya nyumba 20 ziliripotiwa kubomolewa katika tukio linalohusishwa na mgogoro wa umiliki wa ardhi kati ya majirani katika eneo hilo.
Kama ingekuwa shamba ni lao ama ni lake, angekuwa amekuja kabla na akademand nyumba ikiwa mwanzo, akasema hii nyumba, hii shamba ni langu. Lakini mbona anangoja nyumba inataka kuwekwa mabati, anakuja anasema shamba ni lake?
Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao walieleza kushangazwa na tukio hilo, wakisema ubomozi huo ulifanyika bila kufuata taratibu zozote za kisheria.
Sisi kama raia tunajua vizuri mtu anapokosewa, kama ni shamba hili lina utaratibu wake na lina shida ya kupimwa. Kuna machifu, kuna wazee wa mitaa, kuna polisi na kuna DO na kuna DC. Hawajawahi kufika hapa kama kuamua vitu kama hivyo. Lakini mwanadamu ama raia mwenzetu amechukua hatua ya kuchukua sheria mkononi na kuja kuvunja nyumba pasipokuwa na court order, pasipokuwa na mawiano baina ya sisi wakaaji na yeye. Hatujui tutaishi vipi na yeye kama tutaishi na vita hivi vya kuvunjana. Already sisi tuko tayari. Kama yeye ndio mwenyewe, sisi yeye ndio ana kitambulisho cha Kenya, sisi hatuna kitambulisho cha Kenya. Yeye hakijenga na sisi tuje tuvunje. Katika fikra zetu mpaka tumefikia hapa mahali ambapo tunazungumza. Mimi nikifikiria kama mtu una umri ambao nimefika, ninaona ninajua sheria kama order imetoka ya koti mahali pa mnapewa notice maybe ya kama miezi 3 muondoe vitu vyenu kama hapo mahali pako na makosa. Hiyo notice hatuja kuipata, na mpaka dakika hii mimi nashangaa kwa nini pia yule mvunjaji alichukua hatua ya kuja kuvunja usiku na bila kutuambia. Na kuna vitu ambao ni vingi vimepotea hapa, thamani ya pesa karibu milioni 18 zimepotea mahali kama hapa kwa hii Malaysia ambayo wamefanya.
Hii gharama ambayo amepea watu ambao tumewauzia, huyo mama sheria ichukue mkondo wake, sababu ilikuwa inafaa aweze kuja na court order, na hajakuja na court order hapa. Yeye amekuja na hooligans na askari wa Mwang'andu ndio amepewa na OCS, amepewa na askari hapa, pamevunjwa, lakini ile shamba ni letu.
Wamemlaumu jirani yao wanayemdai kuwa mhusika mkuu wa tukio hilo, wakidai alitumia vyombo vya usalama kinyume cha sheria. Wakazi hao sasa wanamtaka mhusika huyo kugharamikia hasara waliopata, huku wakisisitiza kuwa wapo tayari kuchukua hatua za kisheria ili kubaini mmiliki halali wa ardhi hiyo.
Sasa kuna huyu mama anaitwa Rukia Mwichande ndiye amekuja amevunja hapa kwa ushirikiano na askari wa Mwang'andu Police Station hapa Ngombeni. Na mimi nashangaa tangu hizi nyumba zijengwe miaka 3 nyuma, sijamuona akija hapa akidai kama shamba ni yake. Tumejenga mijengo, tumeuza hapa hizi plot, sijamuona. Juzi tu ndo amekuja amesema amepatiwa hii ploti, amepatiwa na surveyor, amesongeshwa na surveyor kando. Sasa mimi nashangaa shamba lao lilikuwa ni lile pale, akasongeshwa na surveyor. Tangu lini surveyor wakasongeshea mtu shamba?
Lakini pia katika hii station ambayo tunaenda fuata report tulitishiwa. Yaani ni kana kwamba huko tayari wameambiwa hata tukifika pale tusisaidike. Sasa police station yetu iko hapa karibu, lakini hawatusaidii. Kwanza wao ndo wanakuja huku wakija wakionyeshwa na wanatumika vibaya, na tunachokitaka ni tujue ni kwa nini amevunja na atulipe kwanza gharama ya kuvunja, ndipo tuendelee kwa masuala mengine.
Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie hapo ni vipi itatusaidia before sisi tena naomba na ninasema mara ya pili, before na sisi hatujachukua hatua mikononi mwetu, kwa kuwa tukisema tuchukue hatua mikononi mwetu na yule mtu amevunja, tunamjua nyumba, tunamjua sura, sio kuwa sisi hatumjui, lakini tunatumia sheria na tunafata haki. Sasa kama anataka kutukwaruza zaidi, tuko tayari, lakini hatutaki kuvunja sheria.
Mikononi.
Kwa upande wao, wanunuzi wa ardhi hiyo wamesema walifuata taratibu zote za kisheria wakati wa ununuzi na wanamiliki stakabadhi halali kuthibitisha umiliki wao.
Kusema kweli hapa tulinunua, hapa hivi tumekaa ni nyumba yangu imebomolewa. Ile iko pale nilikuwa nimemaliza, hata ni mabati nimenunua. Lakini kuja tukasikia, tukapigiwa simu usiku saa 8 tukaambiwa nyumba zinabomolewa. Tukija kweli hata hatukuamini. Agreement niko nayo, kila kitu, na wenye walituuzia wako hapa. Sasa tunataka kujua ni kwa nini. Ni kwa nini zabomolewa na hatukupewa notice. Sasa hii gharama yote sijui tutafanya nini.
Nimenunua 34 by 60 plot 4. Na zote nilikuwa nimeanzisha ujenzi ambao mbili zilikuwa zimejengwa zimeisha kabisa, zimefika juu bado kupiga roof. Ambao jana nilipokuja kufanya survey nipange kazi ya roofing, nimepata tayari nyumba zangu zimeangushwa chini. Sasa nilisikitika na nikajaribu kutafuta katika ule utafiti, ikabidi niende mpaka mahali kwa yule mhusika mkuu mwenye amefanya hichi kitendo, na yale majibu alionitolea alinijibu kuwa ametoa takataka. Sasa swali langu ni kuwa since 2024 toka nije ninunue hapa, yeye anakaa tu hapa juu. Ni kwa nini hakujitokeza kutoka naanza kujenga haje alalamike aseme hapa mahali ni kwangu ama hapa mahali ni hivi? Ameacha mpaka nimefika juu. Mwisho namuuliza ni kwa nini umevunja bila kunihusisha, ananijibu ananiambia yeye ameondoa takataka. Sasa uchungu wangu ni kuwa si takataka, nimetumia fedha mpaka mahali hizi nyumba zimefika.
Hata hivyo, wameitaka serikali kuingilia kati kwa haraka ili kutafuta suluhu ya kudumu, wakionya kuwa migogoro ya ardhi katika eneo hilo imewahi kusababisha vifo, hali inayozua hofu ya mchafuko iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa.
Yoyote ambaye yuko katika hili eneo la Kwale Mombasa aelewe katika hii sehemu ambayo tuko sisi iko na matatizo mengi kulingamana na mipimo iliyofanywa 2016. Pana mpimo ulipita hapa ambao umelete vita mpaka watu wameuana, mpaka imefika hivi sasa tunazungumza namna hii. Dadangu alichoma kwenye nyumba kisa nini? Ni hizi hizi ploti. Kwa hivyo hatutaki hilo jambo lijitokeze tena. Sina mengine mbali, tunangoja kwa muda mchache na tunatoa ruksa sisi muda mchache tu tupate kupata majibu ya kuhusiana na hili shamba. Hatutaki tena ipite kuanzia siku ya leo, isipite leo kufikia kesho Monday. Tunataka tuone mwelekeo wa kuhusiana na hili shamba kupitia kwa afisa wetu ambaye yuko Ng'ombeni, maafisa wake. Hatutaki kudharau serikali, kwa jua serikali inatumikia kila mwananchi. Hatuwezi kusema walifanya makosa, walikuja kusimamia mwananchi kama sisi. But nao pia wangeangalia huyu mwananchi ambaye tunamsimamia avunje nyumba za watu, yuko na oda kutoka kwa nani? Hicho ndicho kitu sisi tunataka kujua tu, ile oda alipata kwa nani?
Ujumbe kwa vyombo vya serikali, naomba serikali iweze kutathmini hali ambayo imetendwa hapa. Gharama zimefanyika vibaya, kwa hivyo watu, huyo mama aweze kulipa hizi gharama za watu, alafu ndipo kama ni kesi ya shamba tuende kotini, tufanye kesi kotini.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Rajab Abubakar.